Kimekukwaza katika mchezo wa leo?
Kitu ambacho kimenikwaza mimi, huyu kocha hajifunzi. Kila mechi anaoanzaga, wachezaji anaoanza nao sio kosi ambacho atakiwa kimpe kitu. Kila gemu zilizopita tatu nzima, wachezaji ambao wanafanyia substitution wakiingia ndo wanampa kitu, wanamsaidia matokeo. Gemu ijayo anatakiwa anze nao, anakuja anaanza vile vile. Ona Saido, ona mchezo unaofanya. Angalia pale kwenye substitution, ona Miquissone angekuwa anacheza cheza angalau hata angetusaidia leo. Saido hamna kitu, Saido hawezi kucheza dakika 40 na kuendelea. Saido alikuwa ni mtu wa sabu mapema, lakini kocha si ndo anatufalisha na game tukaiua yeye. Lakini game tulikuwa tunashinda.
Kwa moja, lawama zote ni kwa Benchika.
Lawama ni kwa Benchika kwa sababu wachezaji Simba sio kwamba wana wachezaji.
Benchi kamezingua.
Ona she, ona na Mawinga pembeni na Mawinga anao. Game inaamuliwa na Mawinga, hii game ya nyumbani.
Akina Chasambi wale pale, Chasambi Chasambi pale wasiwa anakimbia juu kumama Chasambi.
Chasambi hata substitution hajawekwa. Angalia, kaeka viungo wengi kibao, amiliki mpira anafungwa yeye. Mbele hana hata striker mmoja. Wa mastriker si wale pale. Bora hata huyo Kublani hawezi kufunga angemweka. Kanuti yule pale umeona? Hamna kitu. Kanuti kakaa benchi siku zote. Kakaa benchi siku zote anakuja kumwaga namba 9. Na niuma sana.
Kwa kumaliza mchezo, Benchika kaua Simba leo.
Benchika kaua mechi na hafai.
Yeye mwenyewe kajua.
Sawa sawa.
Kaua mechi mwenyewe.
Hafai. Sawa sawa. Bwana, wewe umetazama nini leo hii?
Kaua mechi.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumecheza kwa kiwango chetu, lakini kitu cha msingi cha kuzingatia, bado nafasi tunayo.
Ndio.
Sawa? Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa utaadhibiwa.
Ndio.
Bado nafasi tunayo.
Ndio.
Wana Simba tusikate tamaa. Simba yetu tunaishangilia ndio hii hii na ndio hiyo tunaweza kupindua meza. Mimi nina imani kabisa naweza kupindua meza.
Tulisikia kile ambacho amekizungumza meneja habari wa Simba Ahmed Ali. Alisema kwamba kwa kikosi hichi ni bora akijao kutokea cha Simba kinakwenda kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Niambie kocha, kikosi chako cha kwanza cha Simba nitajie kama unakijua.
Lakini wanaonekana mashabiki wengi wa Simba leo hii wanalalama kwa kile ambacho amekifanya mwalimu wenu Benchika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wapi ambako amekosea?
Amekosea kama alivyosema mwenzangu, amepanga viungo wengi sana. Mbele striker hakuna. Mashambulizi uwanja, yani mashambulizi yanaishia kati mzee. Watu wanarudi, watu wanascore. Watu wanarudi, watu wanascore. Yani Al Ahly ametuwezea, ametushika kati, amescore, ametuadhibu. Kosa tumelifanya, tumeadhibiwa. Lakini pointi ya msingi labda tu nikwambie, sisi mashabiki tuna kazi mbili, kushangilia na kuzomea.
Ndio.
Leo tumepoteza, tunazomea. Kesho tukiscore tutashangilia.
Sawa sawa.
Imetuuma lakini tunaipokea, tutafanyaje?
Haina shida ndugu yangu.
Asante.
Pamoja sana.
Benchika
Haina
Wadha, salamu
hana
noma.
alaykum.
Naam, sogea hapa mwanangu.
cha kwanza hana.
Naam, lawama kubwa hapa ni Benchika hana kikosi cha kwanza. Tumeshuhudia Benchika huyu huyu akisaidia Simba kutinga katika hatua ya robo finali. Wai leo mashabiki wa Simba mnalalama kuona kwamba Benchika hana kikosi cha kwanza.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Kwenye kamera hapa.
Football process. Na hatua ya robo finali ni hatua ya tactic. Kitu kinaitwa tactic, umeelewa? Wao wamekuja kwa kutuheshimu, wanatuheshimu sisi Simba, umeelewa?
Passion na hii nembo.
Umeelewa?
Kuipambania klabu.
Wamekuja sisi wanatuheshimu, lakini sisi uwezo mdogo wa wachezaji, viongozi kuwakubali kwenye kusajili. Mpira upo kwenye kona kona.
Kwa alichozungumza Simba Yuda kwamba sasa hivi kikosi cha Simba kina wachezaji wenye uwezo mdogo ni sahihi.
Umeelewa? Mimi nakubali kuna baadhi ya wachezaji ni wadogo hawakustahili kuvaa jezi ya Simba. Umeelewa?
Na wengine ukisikiza maneno ya chini chini wakati tunatazama mpira wanasema hata nafasi ya kuondoka kwa Baleke na Fili hawakupaswa kuondoka.
Hiyo exact ipo nyeupe, haina haja, haina maswali. Umeelewa? Huwezi kuondoa Baleke na Fili ukatuletea Jobi na Fredi. Uza wachezaji, lete striker mmoja. Sio propaganda, mpira upo kwenye propaganda, mpira ni mchezo wa wazi. Umeona bwana, tunaumia sisi mashabiki. Unaelewa vizuri? Hao Ahly kiwango chao sasa hivi wako chini, tuongee ukweli.
Sawa sawa. Sasa tumetazama mchezo kwa pamoja hapa.
Umeelewa?
Unadhani nini ambacho kikifanyika tunaiona Simba inakwenda katika hatua nusu finali? Inaasha kuishia hii ambayo wengi wanaita mwaka robo sasa. Inaishia hapa na inakwenda kusonga katika hatua ya nusu finali.
Unazungumzia kwa mchezo wa mechi ya pili.
Ya mechi, anazungumzia mchezo wa pili.
Mechi ya pili, hata hii ya kwanza Benchika alikosea kitu kimoja. Mtu kama Chama anatakiwa umwachie awe role. Umeelewa vizuri? Awe role yani. Kwa hiyo hata zile sabu sio za kumtoa Kanuti. Angemtoa hata yule Sali, umeelewa? Angemuingiza Onana. Umeelewa? Naamini mechi dakika 120 ndio kwanza kipindi cha kwanza.
Sawa.
Kama wataenda na mentally vizuri, wanapata matokeo.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa sawa ndugu yangu, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja sana.
Kocha huwezi kumlaumu kocha. Timu imecheza vizuri. Umeshaelewa? Tatizo Simba pale Chama hata kumweka namba 10 pale. Sawa. Nani atampa pasi? Akampe pasi Jobe, akampe pasi Fredi. Unamwacha Baleke, unamleta Fredi. Wa nini? Wana maana analeta magarasa. Vizuri, kila kitu vizuri. Tatizo kuna watu wa maana.
Sasa lawama hizi ambazo unazizungumza sasa wewe ni zinakwenda kwa Benchika au zinakwenda kwa uongozi wa Simba?
Benchika anakosa uongozi wa Simba. Simba wasanii wanaleta watu mabogasi, wanaacha watu wa maana. Wanaleta mabogasi, wanaacha watu wa maana. Benchika tumekosa magoli mangapi? Tumekosa magoli mangapi? Mengi. Timu imecheza vizuri, mchezo mzuri kabisa. Tatizo mbele hakuna watu wa kumaliza.
Simba isiumbe yumbe, lazima ingie sokoni.
Inatakiwa ingie sokoni kwa kuleta watu wa maana, hasa watu wa kufunga. Huwezi kumwacha Baleke, huwezi kumwacha Fili, unaleta Jobe, unamleta Fredi. Afanye nini? Usanii ndani ya Simba ndio unafanyika pale. Hamna kingine. Kuna usanii.
Mimi nikushukuru. Tumalize.
Sikiliza, iko hivi ndugu yangu, iko hivi. Yeye Mo kama timu haimsaidii, atuachie timu yetu. Timu inamuingizia mara kibao. Timu inamuingizia mara kibao. Haiwezekani blaza, sawa?
Kwani Mo alisema timu haimsaidii?
Usajili na wewe uko sawa? Usajili uko sawa? Blaza, kwa kile ya kawaida. Simba ni hivi.
Anayetaka wachezaji ni mwalimu au ni uongozi?
Uongozi, sikiliza nikwambie kitu. Mwalimu anapendekeza wachezaji, uongozi pia yani ngoja, uongozi ndio kila kitu katika timu. Mwalimu analetwa tu. Ndio maana mwalimu anabadilishwa. Sio, umeelewa? Wewe ulivyoona pale leo kosa liko wapi? Kwa wewe ulivyoona leo kosa liko wapi?
Makosa ya kiufundi mimi kwa upande wangu.
Wewe ulivyoona, ongea ukweli wako, ulivyoona. Ulivyoona. Tumeweka viungo kibao. Tumeweka viungo kibao. Mpira tume maintain, au sio? Tume maintain mpira sisi tumecheza. Unaona mshambuliaji una nani? Kuna mshambuliaji gani? Huwezi kuniambia Chama hawezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Sio, unanielewa vizuri? Yule hatuwezi kumlaumu Kibu. Hawezi kufanya kazi kwa wakati mbili, kazi mbili kwa wakati mmoja. Kibu anatoa mpira kule anasogeza, namna namba 9 blaza. Yeye kama timu haimsaidii, acha na timu yetu. Kuna watu kibao wanataka Simba. Sio watoto wachezaji ambao hawana maana. Maana kuleta mchezaji. Leta mchezaji ambaye ni sahihi. Sio, umeelewa? Angalia Yanga walichokifanya. Wanatoa watu wanaleta watu. Yeye katoa watu analeta watu gani? Leo Jobe Fred kacheza. Kacheza. Kacheza na kuuliza.
Amecheza Jobe hapa dakika za mwisho.
Kati wewe kwa nini? Kwa nini? Kwa nini angia kipindi cha pili wakati mshambuliaji kasajiliwa dirisha dogo kuja kusaidia timu?
Lakini mwenye maamuzi si mwalimu, anaona kikosi kiwa mazoezini.
Wewe yeye iko hivi, kama timu imemshinda tuachie timu yetu. Simba sio hii.